Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio? Check it.
Asante, karibu. Kizazi sana, au sio? Mko poa, mko fresh. Kizazi, au sio? Kwa kifupi sana, Zuchu ni msanii mpya wa kike, naweza kusema hivyo, na kwenye game ya Bongo Flava tulikuwa tunahitaji wasanii wengi wa kike waweze kupata nafasi, na Zuchu kada ya kwa muda mfupi sana kwenye game na kafanya wonders. Toka mimi nimekuwepo kwenye industry ya media sijawahi kuona msanii wa kike kama Zuchu amekuja kutambulishwa kwa muda mfupi na akafanya maajabu makubwa sana. Kuja na EP, kuja na downloads nyingi, kuja na views nyingi na streams nyingi. Ukiachana na hiyo pia kupokelewa na mashabiki wengi hadi viongozi wakubwa wa nchi akiwemo Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Hiko ni kitu kikubwa sana, congratulations kwako na uongozi mzima, lakini pia Watanzania wengi wamekupokea vizuri kwa mapenzi makubwa, wanakupenda. Tunaamini tarehe 18 hautawaangusha, na kuna siri zingine hatuwezi kuzivujisha hapa, lakini tunaelewa kwamba kuna maandalizi makubwa na surprises kibao kwa ajili ya Watanzania. So tarehe 18 ni kitu kikubwa sana kinaenda kufanyika. Mumpokee kama ambavyo mmempokea toka alivyotambulishwa rasmi. Katika upande wa media pia big up kwa media zote pamoja na online kwa kuweza kusupport industry. Kitu kimoja cha msingi ni kwamba media lazima zifike wakati ziweze kutambua talent ambayo ipo nyumbani Tanzania, na bila sisi hatuwezi kupeleka ujumbe kwa wengi zaidi. Kwa hiyo media pia imefanya kazi kubwa, sio tu kwa Zuchu, kwa wasanii wote kuweza kutangaza utamaduni, kuweza kutangaza lugha ya Kiswahili pamoja na vipaji mbalimbali. So tuendelee kusupport kwa sababu mafanikio ambayo yanapatikana kwenye industry hii pia na media imechangia. Mtakumbuka Mheshimiwa Rais alisema kwamba sanaa na burudani imechangia kwa asilimia kubwa pato la taifa. Hiyo yote pia imetokana na mchango wa media. So big up to you guys, tuendelee kufanya kazi na pia tuendelee kufanya kazi kwa moyo wa kusupport vijana kutoka mtaani, kuweza kuwapa ajira, kuwabadilishia maisha yao na kusaidia familia zao. Kizazi, au sio?
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio? Check it.